Kwa simu toka London, leo tuko mji wa Reading, ni nje kidogo ya London lakini Uingereza. Hapa kuna Watanzania wengi sana, wengine wanasoma, wengine wanafanya kazi, na kuna mkutano unafanyika leo wa Tanzania. Na mtu ambaye mmoja wa wahusika anaweza kutueleza ni nini. Jina lake ni Mohammed Mwaupete, ambaye kuacha kuwa mkazi anahusika humu ndani na ndio mwenyeji wetu. Bwana Mohamed, habari za leo bwana?
Salama kabisa ndugu Macha. Habari za London?
Salama tu. Idi bado ipo au umeshamalizika bwana?
Idi imeshakwisha, sasa tunaendelea na mambo kama kawaida.
Asante bwana. Sasa watu wengi hawakuhudhuria hiki kikao ingawa kimetangazwa muda mrefu na kuna balozi ndani, kuna Watanzania wengi tumekutana. Hebu tueleze ni nini na kinahusika huko ndani.
Kitu kinachohusika hapa ni kujaribu kuzindua jumuiya mama au kwa jina jingine tunaita umbrella, ambayo ndo inaunganisha jumuiya zote na vikundi mbalimbali ambavyo ni vya Watanzania na watu ambao wana asili au wana mapenzi ya Tanzania katika nchi ya Uingereza. Na kitu ambacho kinafanyika hapa katika uzinduzi ni pamoja na kuitambua rasmi jumuiya, na ndio maana kama unavyoona ndani tuna balozi ambaye ndo mwakilishi wa Rais John Pombe Magufuli, anayewakilisha serikali kuonyesha kwamba hiki ni kitu rasmi ambacho serikali inakitambua na kiko tayari kushiriki na serikali yetu ya nyumbani.
Sasa watu wengi watajiuliza, kumekuwa na uzinduzi wa vyama vingi sana Tanzania, hapa Uingereza. Kwa nini huu mkutano kila mtu ameuchangamkia? Mimi pia nimeuchangamkia. Kwa nini ni tofauti na mikutano mingine?
Mkutano huu umekuwa ni mkutano muhimu sana kwa sababu kwa muda mrefu Watanzania walioko UK wamekosa chombo ambacho kinawaunganisha Watanzania wote na serikali yao, na hasa ukizingatia kwa wakati huu ambapo serikali yetu ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli imekuwa ikifanya mambo mazuri. Sasa tumekuwa na hamu ya kuwa na chombo kama hiki ili kuweza kuwashirikisha Watanzania ambao wako UK ambao hawaelewi kwa namna moja nyingine au wanashindwa watafanyaje kushirikiana na nchi yao na hasa serikali, na hasa katika kipindi hiki cha uchumi wa viwanda. No. Kwa hiyo nia ya kuwa na jumuiya kama hii kwanza ni kuweza kuwa connect Watanzania walioko nje na hasa UK na serikali yao ili waweze kushiriki katika uchumi wa kuijenga nchi yao, wasiachwe nyuma, kama ambavyo Rais John Pombe Magufuli amekuwa siku zote akihubiri kwamba yeye ni rais wa wote. Kwa namna moja au nyingine, haijali wewe ni Mtanzania uko nje au uko ndani ya nchi, yule ni rais wako, yule ni rais wetu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kumsupport, tuna wajibu wa kumsemea yale yote mazuri ambayo anayafanya. Na wajibu wetu mwingine ni kuhakikisha kwamba hakuna watu wanapata nafasi wa kupotosha yale mazuri anayoyafanya. Katika uchumi wote wa nchi ambao unatokea mabadiliko ya kiuchumi, nchi inapotoka kwenye mfumo fulani kwenda mfumo mwingine, lazima kuna machungu yatatokea, na kuna watu ambao walikuwa wananufaika kutokana na mfumo uliopo wanaweza wakawa wanapotosha. Kwa hiyo kwa sababu sisi vile tumepata nafasi ya kuelimika, tuna wajibu wa kuelewesha kwamba anachokifanya ni sahihi na matokeo yake mtayaona in a long term.
Asante sana. Kwa hiyo kumalizia, kusema kuna usemi wa kumalizia bwana.
Kwa kumalizia, napenda kusema kwamba kwanza umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Tunapokuwa wamoja, tunapomuunga mkono Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, tutafanikiwa kile tunachokitaka. Nchi yetu itatoka kwenye uchumi babaishi kwenda kwenye uchumi halisi. Kwa sababu kwa muda mrefu Watanzania tumekuwa tumeishi katika maisha ambayo mimi binafsi naita cosmetic life, sio yenye msingi imara ambao siku zote utadumu. Na ndio maana leo hii unapokwenda kwenye mfumo mwingine unaweza kukuta watu wanalalamika hakuna hela, lakini pesa zipo kama unafanya kazi zako tu ambazo ni halali. Pesa zipo, serikali ina pesa, Watu wataendelea kuwa na pesa, watafanya biashara, lakini kama zilikuwa biashara ni za kubabaisha, automatically utasema hakuna, kwa sababu hakuna mambo ya kubabaisha. Na Rais Magufuli amejitahidi kukata matumizi yasiyo msingi, tunaita amekati waste of spending. Ameelekeza matumizi kwenye mambo muhimu ambayo kama public service.
Asante sana Mohammed Mwaupete, asante sana.